Ni aibu sana kuwa na watu wachache ambao hawajui kusoma na kuandika.
Sendiga ametoa wito huo katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi jengo jipya la elimu ya watu wazima mkoa wa Manyara inayojengwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 400, hafla inayofanyika sambamba na uzinduzi wa juma la elimu ya watu wazima mkoa wa Manyara, ambapo amesisitiza jamii kutumia vituo hivyo kujiendeleza kielimu.
Watu wazima wakishapata vituo vya kwenda kujifunza kusoma na kuandika wanahamasika sana. Tuwahamasishe watu wazima hawa ambao wakati ule hawakupata fursa, kwa sababu hii ni fursa, hakuna ambaye hakujifunza kusoma na kuandika kwa makusudi. Ndiyo sehemu mojawapo nzuri itakayofanya hata sisi ambao tunaongoza tuongoze kwa utulivu, kwa sababu uelewa unakuwepo. Ni aibu sana kuwa na watu wachache ambao hawajui kusoma na kuandika.
Naye afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Manyara Ibrahim Bogo ameeleza juhudi wanazofanya kuhakikisha fursa ya elimu zinawafikia watu wote, wakiwemo watoto wa kike waliokatiza masomo kwa sababu za ujauzito.
Namna ambavyo tunatarajia kupunguza hiyo namba, iko mikakati kadhaa ambayo tumeiweka kama mkoa. Tunapitia njia ya vikundi. Wenzetu wa maendeleo ya jamii wanaunda vikundi, lakini ndani ya vikundi sisi kama elimu ya watu wazima tuna chip on, tunaangalia wale wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kama wamejiunga kwa ajili ya kilimo, basi ndani mwake tukagundua wasiojua kusoma na kuandika wamo, tunawapa elimu yote hiyo ya ujasiriamali kwa lile eneo walilolipanga, lakini pia tunawaeleza waendelee kusoma, kuto kujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa upande wao, wanafunzi waliopata nafasi ya kurudi shule baada ya kukatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali wanashukuru serikali kwa fursa hiyo, huku wakisisitiza changamoto chache zilizopo zitatuliwe katika vituo wanavyosomea.
Ingewezekana tusaidie kutujengea bweni ili wale wasichana ambao wanapitia changamoto za mtaani wa kusumbuliwa na bodaboda huko mtaani waziepuke ili waweze kutimiza malengo yao.
Kupata mazingira, kujifunza mazingira tulivu na kuwepo na maabara na walimu wa kutosha.
Ila tungeomba zaidi ili haya yote yasiendelee tena kutokea, wawasaidie kuwajengea mabweni, lakini pia wawatengenezee maabara kwa ajili ya kujifunza kwa njia ya tunasema practical.
Joseph Bura, TBC, Babati, Manyara.